Niaje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Mange Kimambi, Hamisa Mobetto pamoja na AZIZ KI. Baada ya taarifa ya ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na AZIZ KI kumfikia Juma Lokole, Juma Lokole amekuwa na neno la kuzungumza. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Juma Lokole aliweza kuposti video ya Hamisa Mobetto akiwa na mpenzi wake AZIZ KI. Baada ya kuposti video hiyo, Juma Lokole akaandika ujumbe huu hapa akisema ya kwamba huu mwaka wala usiwe na haraka sana, uende tu taratibu. Kama Januari mambo ni haya, Juni wa Mbeya tutalala miguu kwenye mabeseni. Akaweka emoji za kucheka sana. Akamalizia kwa kusema kwamba sijui nitapewa kadi. Akaweka emoji za kukimbia, ngoja nimpigie bibi harusi. Moja kati ya maswali ambayo Juma Lokole anajiuliza ni kuhusiana na mwaliko. Je, atapewa mwaliko au atamkata? Kwa hiyo kama taarifa hizi Juma Lokole anazo ya kuhusu ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na AZIZ KI, basi tutambue ya kwamba, basi tujue ya kwamba familia ya Diamond yote itakuwa na taarifa hiyo, itakuwa na taarifa kuhusu ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na AZIZ KI, na Mama Dangote watakuwa wanalifahamu, kina Esma Platnumz watakuwa wanalifahamu hilo. Kwa hiyo tutegemee ndoa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na AZIZ KI. Lakini Juma Lokole anakuambia ya kwamba mwaka huu anaomba usiende kasi, uende taratibu tu. Kama ndo Januari mambo kama haya, je, ikifika Juni itakuwa ni hatari. Wambea wote watalala miguu kwenye mabeseni. Sasa baada ya taarifa hiyo ya Juma Lokole, baadhi ya mashabiki mbalimbali walikuja akaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, mwaliko ukose wewe mtu mkubwa, mwaliko utakosa wewe mtu mkubwa. Lakini Juma Lokole alimtaja akasema kwamba taingia hata na shoka, yani yuko yani hii lazima asikose hata kama kwa shoka, yani kwa namna yoyote ile Juma Lokole atajitahidi awemo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naangalia tu, sijui taarifa hizi lazima upewe kadi ili uwafikishie familia fulani taarifa. Naambiwa kwamba Hamisa Mobetto lazima ampe kadi ili Juma Lokole awafikishie familia fulani taarifa. Nafikiri mtakuwa mmefahamu nani atakuwa anazungumziwa hapo, ni familia ipi ambayo inazungumziwa hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatimaye umekubali Juma, wewe ni mnafiki sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu mwaka watu hawataki kuzini kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi unamaanisha ni kweli? Lakini huyu hapa Kimisa 2025. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe si ulikuwa huamini, wewe si ulikuwa huamini, na jambo hili litakushangaza sana. Lakini nampenda Hamisa sana, ila shemeji lipsi zake kiboko, anavumilia mengi, inaweza kama mbwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio bora beseni, tutajikuta tumelala nje. Si bora beseni, lakini huenda wambea wakajikuta wamelala nje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajua kujidhalilisha huyu, yani kwamba Hamisa Mobetto anajua kujidhalilisha sana. Ukipata wewe kadi ni kama na sisi tumepata, maana yote watayofanya mle utatubwagia mchana kweupe. Kwamba akipata Hamisa Mobetto, sorry, akipata Juma Lokole kadi ni kama wambea wote wamepata, kwa sababu baada ya tukio au tukio likiwa linaendelea, mambo yote watakuwa wambea wameshayapata, kwa sababu Juma Lokole hana kaba. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Juma Lokole kuweza kusema kwamba huu mwaka wala usiwe na haraka sana, uende tu taratibu. Kama Januari mambo ni haya, Juni wambea tutalala miguu kwenye mabeseni. Akaweka emoji za kucheka sana. Sijui nitapewa kadi, akaweka emoji za kukimbia, ngoja nimpigie bibi harusi. Kwa hiyo Juma Lokole alikuwa anampigia bibi harusi ili kumuomba kadi ya mwaliko.
ili awe miongoni mwa watu ambao watahudhuria tukio hilo. Dondosha maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.